Robbed.
Mmoja alikuja ofisini kwangu akaniambia, baba, napoteza hela, napoteza hela.
One person came to my office and said, "My father, I lose money.
Anafanya M-Pesa hizi.
They do the M-Pesa work."
Roho wa Mungu akaniambia, Daniel, kila siku unawapa upako lakini hawana maarifa.
The Spirit of God told me, "Daniel, every day you give them anointing, but they lack knowledge."
Nikamwambia Mungu, unamaanisha nini?
And I said, "God, what do you mean?"
Akaniambia muulize hao watu wanaofanya nao biashara na mkataba nao.
He said, "Ask her. These people that they work with, do they have a contract?"
Nikamwambia madam, hao wanaokuibia kila siku una mkataba?
I said, "Madam,
Sema hamna.
the people that they steal from you, do they have a contract with you?"
Ni mtoto wa shangazi tu.
It's
Ko nje tunatumia akili kama watu wa ulimwengu huu.
outside, we use the intelligence like the people of this world.
Tunaingia mikataba.
We enter contracts.
Tunaisimamia mikataba.
We stand on the contracts.
Huko nje, cha kwanza ni ubora.
They are outside. The first thing is excellence.
Cha pili ni hofu ya Mungu.
The second thing is fear of God.
Cha tatu,
The third
unadhani nisikie? Ni ile nidhamu ya kwanza.
is the first discipline.
If the church want to conquer in a marketing place,
Kama kanisa linataka kushinda nje ya kuta za kanisa, ya kwanza ni ubora.
one, it is excellence. You must have excellence.
Ni lazima uwe na ubora.
Two, fear of God.
Mbili, hofu ya Mungu.
Third is a first discipline or the first.
Ya tatu ni nidhamu ya kwanza.
Unamaanisha nini nidhamu ya kwanza?
What do you mean the first discipline?
Umefungua duka lao la kitimoto.
You have opened your shop.
Cha kwanza unahakikisha kwamba kitimoto chako hakipatikani mahali pengine popote isipokuwa hapo.
The first thing, you make sure that your meat is not found anywhere except in your shop.
Kinarostiwa tofauti na wengine.
It is roasted differently from others.
Wiki ya kwanza unaweza ukatoa ofa ya maji kila siku.
The first week you're going to give an offer of water.
That's excellence. Kila anayekula unampa maji ya ofa.
Whoever that eats from there, you give them water for free.
Wewe unashtuka nini? Maji haya 7,000 carton, 3,500 carton.
The carton is only 3,000.
Ukinunua 10 ukaziweka hapo, watu wakawa wanakula kitimoto, wanapewa na maji ya baridi, wanasema haleluya. Kesho wanarudi tena.
They come back tomorrow.
Excellence.
Huo ni ubora.
We kazi yako umegundua ni kuja kuchuna tu watu.
Your work, you just found out to just rob people.
Hata watu wanaofungua hizi nani klabu za pombe, si kama mnajua ya kwamba wakifungua, mimi naonaga huko barabarani,
Even these people that open the nightclubs, when they open the nightclubs,
siku ya kwanza ni kama wengine watoaga ofa kabisa.
the first day they just give an offer.
Walevi wote wanawahi pale, wanawekewa na mziki, wanakunywa chini ya viwango.
All the drunkards, they go there early and they have music. They drink.
Kama bia ni 6,000 watauziwa 2,500.
If it is 6,000, the beer will be 2,500 and said not yet.
Wanasema hapa ndo mahali. Baada ya muda wana wateja.
After a while, they have customers.
Sasa wamefungua hapo hapo kitu cha 2,500 Kariakoo umeweka 20,000.
But you open the thing of 2,500.
Alafu unasema umelogwa. Hujalogwa, ni taira.
You have not been bewitched. You're a mad person.
You don't know how to deal in a marketing place.
Haujui jinsi ya kufanya kazi nje ya kuta za kanisa.
In a marketing place, number one, it is excellence.
Kitu cha kwanza ni ubora.
Sijasema your holiness, excellence. Oh.
I didn't say utakatifu, ni ubora.
Unaweza ukawa unafaa sana madhabahu lakini hufai huko mtaani.
You can be so good at the altar, but you're not good there on the street.
You don't have excellence.
Hauna ubora.
In your marriage, there's no excellence.
Kwenye ndoa hakuna ubora.
Number two, it's a fear of God.
Number 2, ni hofu ya Mungu.
Sijaweka hofu ya Mungu ya kwanza.
I didn't keep it as the first one.
Nimeweka second one because we are in a marketing place.
I put it as second. Kwa sababu tuko nje ya kuta za kanisa.
Watu unaodili nao yamkini hata wewe Mungu hawamjui.
The people that you deal with, they don't even know God.
Kamuulize Yusufu aliishije kwa Farao.
Go and ask Joseph, how did he live with Pharaoh?
Kamuulize Musa aliishije kwa Farao.
Go and ask Moses, how did he live with Pharaoh?
Number one, excellence.
The first thing ni ubora.
Number two, the fear of God.
Ya pili ni hofu ya Mungu.
Number three, madam, is the first discipline.
Namba tatu ni nidhamu ya kwanza.
Unafungua duka la kitimoto.
You open a shop, you say truly that here I don't want to see any insects.
Unasema kwa kweli, yani hapa sitaki kuona nzi. Kwa hiyo siku ya kwanza unapambana nzi kweli, wakija unawafukuza.
The first day you deal with flies and it is very clean.
Pasafi. Hata nyama ikianguka kwenye ardhi tunanyanyua tunakula tena.
Even when the meat drops down, you can eat it.
Baada ya wiki moja wewe ndo kiwanda cha nzi. Halafu unasema umelogwa, umeshindwa kutunza nidhamu ya kwanza.
And you say that you have been bewitched. You have failed to preserve the first discipline.
Uliingia kwenye ndoa yako, unamvulia hadi mume wako viatu, unatoa sijui na nini, sijui unamuogesha, sijui unafanyeje.
When you entered in your marriage, you even remove the shoes of your husband. You remove everything. You take him to shower. You do 1, 2, 3.
Madam, sasa hivi naona umekomaa.
Mwanamke, now you're matured.
Hallelujah.
Hallelujah.
You have already left what you call the first what? Discipline.
Tayari umeacha kitu kinaitwa nidhamu ya kwanza.
In the marketing place, my friend, we maintain the first discipline.
Nje ya kuta za kanisa, rafiki yangu, tunatunza ile nidhamu ya kwanza.
Kile tulichokuwa tunakifanya mwanzo,
Whatever that we used to do in the beginning,
tunakifanya tena na kuzingatia hivyo hivyo.
we do it while observing it.
I will come to teach the church out of the walls Of the church.
Nitakuja kufundisha kanisa nje ya kuta za kanisa.
Huko nje mtaani mnaishije?
How do you live on the streets?
Hallelujah. Kuna walokole wengine wanachelewa, yani wana kwenye zamu ya kudeki vyoo vya kupanga.
Hallelujah. There are other believers become late to clean the they try to fight
Yani wanavutana hadi anasahau ni siku yake ya kudeki choo na bafu.
until they forget it is their time to clean the toilets and bath.
Si unakumbuka zile nyumba zilizokaa yellow hivi? Ndugu fulani ni wiki yangu ya kudeki, anasema wewe sio mimi. Watu wanasema wanakuona Jumapili na Biblia kubwa.
But they see you on Sunday with a big Bible and you come while singing.
Na unakuja huku unaimba I have touched your grace, my life has changed. Wanasema maisha gani yamebadilika? Wewe ni kibaka.
You're only a robber.